الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. يعلو ولا يعلى وجل علوه.
Mabadiliko, naam, tafadhali. Maana nyepesi ya mabadiliko ni mchakato wa kuhama kutoka katika hali ulionayo kwenda katika hali iliyokuwa bora zaidi. Hii ndio maana ya mabadiliko, kuhama kutoka katika hali uliyokuwa nayo kwenda katika hali iliyokuwa bora zaidi. Nyinyi hapa mpo katika mchakato wa mabadiliko, kuhama kutoka katika hali mliokuwa nayo kwenda katika hali iliyokuwa bora zaidi, kwa kujua na kujifunza vitu vipya ambavyo vitawasaidia kuboresha yale mlikuwa mkiyafanya. Kwa hiyo tunatarajia kutoka kwenu tuone mabadiliko katika medani ya nini? Ya dawa. Ili uweze kubadilika, jiulize maswali yafuatayo. Je, unaridhika na maisha yako? Tafakari maisha yako jinsi yalivyo. Je, unaridhika nayo? Sawa eh? Kama unaridhika nayo alhamdulillah. Kama uridhiki nayo unafanya nini? Haya ni mabadiliko ambayo yanajitokeza. Je, unaweza kuwa bora kuliko sasa ulivyokuwa hivi sasa hivi? Tafakari katika sekta ya elimu. Unataka kwenda wapi? Unataka kuwa nini? Unataka kufikia wapi? Je, unaweza kufikia katika hiyo hatua? Jiulize maswali hayo. Unataka nini katika maisha? Katika sekta nzima ya maisha yako, elimu, upo wapi? Unataka kufikia wapi? Uchumi, unamiliki nini? Unataka kufikia wapi? Mahusiano, kuoa, kuolewa. Ibada, upo wapi? Unataka kufikia wapi? Haya ni maswali muhimu sana katika maisha ya mtu anatakiwa ajiulize, na ndio atamletea mabadiliko katika maisha yake. Kisha katika elimu, upo wapi? Upo wapi Sheikh? Unasoma marhala gani? Ula, mutawasit. Unataka kufikia wapi? Unataka kufikia thalith, mutawasit. Bas. Kishafika pale basi tena.
Maendeleo yangu lakini
Ndio nataka niyajue sasa.
malengo yangu kwa sasa ni sana.
Kwa hiyo haya ni malengo ya muda mfupi. Haya, Sheikh, kielimu uko wapi?
Hapana, sasa
Thani mutawasit. Unataka kufikia wapi?
Mwenyezi Mungu atakavyonijalia.
Sheikh. Hilo lengo halipimiki. Maana unaweza sema niko thalith. Unataka kufika Mwenyezi Mungu alivyonijalia, maana yake uishie thalith hiyo hiyo. Ukiulizwa unasema Mwenyezi Mungu alivyonijalia ndo pale pale. Maswala ya qadha wa qadar na kumsingizia Mwenyezi Mungu. Sema unataka kufika wapi?
Thalith mutawasit.
Eh? Basi.
Baada ya hapo nitaendelea.
Sasa jamani vipi nyinyi? Ahdafu ndugu zangu ziko za aina mbili, sawa? Ahdafu za muda mfupi na za muda mrefu. Mimi ninapokuuliza nataka ahdafu za muda mrefu, si tumeelewana? Napenda nisikie mimi nataka nifike jamia au nichukue doktora. Tumeelewana? Ndio napenda nione hivi. Kwa sababu gani? Hiyo inakuonyesha kwamba wewe una tumuha katika maisha. Una malengo katika maisha. Na ndio maana mabadiliko, na ndio maana nataka tubadilishe ufahamu wenu ndugu zangu, mbadilike. Vijana wengi sana wanaridhika na thanawi. Jamani, thanawi itakusaidia nini? Eh? Eh? Haikusaidii. Wako wengi tu watu wa thanawi, utakuwa tofauti na wao watu wa thanawi vipi? Kitu gani kitakumaizisha wewe na watu wa thanawi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkiomba pepo muombe nini? Idha talabtum aljanna yatlubu firdaus. Kwa nini anasema yatlubu rayyan, yatlubu sio daraja ya chini? Unapoomba kitu, unapopanga kitu, fikiria ile cha juu kabisa. Na wazungu wanasema think big, fikiria kitu kikubwa. Sawa, usifikirie kitu kidogo.
Fikra yako unapoiweka katika kufikiria kitu fulani ndio itakufanya ufikie hapo hapo ulipofikiria. Hayo mengine yatakuwa ni mambo ya miujiza tu. Kwa hiyo wote mliomo humu ndani fikirieni vitu vikubwa. Kama ni elimu, fikirieni kuwa ni madoktora katika fani mbalimbali za kielimu, na mnaweza mkafikia. Si tumeelewana? Tuseme inshallah. Maana wasemaga matablighi msikitini kule wakati wa kutoka. Ilikuwa ni elimu. Uchumi lazima ufikirie, unataka ufikie uchumi gani, uwe vipi katika maisha yako. Lazima ufikirie kama kuna siku utaoa na utaolewa, kama hamna mtu kuolewa labda dada yetu kule tu. Utaoa. Sawa, yupo mmoja sasa sijui kama kaolewa au. Kwa hiyo ufikirie vitu kama hivi. Usiseme tu itakapotokea wakati wa kuoa Mungu atajalia hapo hapo. Haya, wewe sio kweli shekhe. Hapa lazima upange, ubadilike. Ibada, upo wapi, unataka uwe wapi? Inawezekana ni mtu wa swala tano tu peke yake. Kwa nini usizidishe na qiyamul lail? Kwa nini usizidishe labda na sunna za kufunga, sunna za Jumatatu na Alhamis? Kwa nini usizidishe? Yani ni mabadiliko. Unajiuliza maswali ambayo yanakuletea mabadiliko. Haya maswali mara nyingi ndugu zangu hatujiulizi. Wallahi hatujiulizi. Na mabadiliko hayawezi kujitokeza. Upo wapi? Unataka kwenda wapi? Mabadiliko. Tumeelewana jana? Kuna swali lolote?
Hapo mimi sielewi nimepanga kuoa. Mimi ndo kwanza naanza kusoma sasa hivi. Nitachaguaje sasa wa kumuoa sasa hivi?
Wewe una umri gani?
Eh?
Una umri gani?
Mimi
Mbona umeshtuka?
miaka 21.
Mashaallah. 21 ndo umri wenyewe huo. Eh?
Sasa ndo nikaja jamii.
Uko mwaka gani? Unasoma mwaka wangapi?
Tayari.
Thalith mutawasit. Yaani kufikiria swala la kuoa, fikiria kuanzia sasa hivi miaka 3 inayokuja. Sawa eh? Kwamba mimi nalazimika baada ya miaka 3 niwe na mke. Miaka 3 sio mingi. Lakini ukishafikiria hivyo utaanza kuifanyia kazi. Hutoacha bahati nasibu. Tumeelewana? Ukitoka kwenda likizo, mmoja katika majukumu yake mengine ni kuangalia watu wa jirani pale, mzee gani ana binti gani, je ana swali, haswali, sifa za watu zinasemaje. Unaanza mapema kabisa kuweka mazingira ya kutafuta. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unapomaliza hapo unakuwa tayari umekushaamua fulani binti fulani ndio nafanana naye na ndio anastahili mimi nimchukue. Umefikiria kuanzia miaka 3 iliyopita. Huwezi ndugu yangu katika mambo ya kimaisha ukashtukiza tu, haiwezekani. Kwa sababu mimi nimemaliza masomo nataka kuoa kesho. Unamuoa nani? Hata sijui. Sasa ndo nini yani? Eh? Lazima uwe na mipango yako. Masuala ya kiuchumi, masuala ya kielimu, masuala ya kila kitu, lazima uwe na mipango yako. Vijana wengi ndugu zangu hapa wa Kitanzania, wallahi mipango yao ya mustakbal ni midogo sana. Wametawakal, wametawakul kwa Mwenyezi Mungu. Wala sio kutawakal. Lazima upange. Lazima upange, na ukipanga ndo utakwenda. Kwa hiyo mabadiliko yanakuja katika hali kama hiyo. Kuna swali jingine katika mabadiliko. Muhimu sana mabadiliko. Manhaji taghyir, idarati taghyir. Kwa hiyo tubadilike ndugu zangu. Kutoka katika hali kuwa ni madai wenye uoni. Naam.
Mimi hapo kwenye kusema kwamba lazima useme kwamba nafikia jamia nini, kwa ufahamu wangu mimi si kama niko sahihi. Zama za Mtume hii jamia si nini havikuwepo. Sasa kama unaweza kusema bwana mimi nafikia thanawi, lakini katika maisha yangu kuna mashehe wako wengi, wengine wamefikia doktori nini, naweza katika nikaungana na mashehe basi nikapata ujuzi zaidi. Sio lazima labda siwezi kujua kama nimefikia kiwango gani, lakini wale mashehe kutokana na wale mimi nifikia thanawi, basi na uwezo wa kujiendeleza kufikia wale mashehe ikawa kiasi kikubwa.
Naam, inawezekana. Swala la jamia ndugu zangu ni ijtihad bashari, sawa? Ni elimu ya nini? Ya mazingira. Wewe unasoma mutawasit miaka mingapi? Eh? 3. Una ushahidi wa hadithi? Kama mutawasit miaka 3. Je, thanawi? Walifanya maswahaba hayo? Sawa? Kwa hizi ni jitihad bashari, yani wanadamu wameweza kufanya tafiti mbalimbali za kutambua uwezo wa mtu kusoma katika stage fulani ni miaka mingapi. Hizo ni jitihad. Na Uislamu haukatazi jitihadi za aina hiyo. Kwa hiyo watu wameweka jitihadi za marahil dirasia kwamba mutawasit miaka 3, mwingine kuna miaka 4, thanawi miaka 3, mwingine si miaka 4, tofauti za watu tofauti tofauti. Jamia miaka kadhaa, Takhasus fulani miaka kadha, kutokana na nini? Na manhaji ya kusomeshea. Hizi ni ulum asria haditha ambazo zimefanywa na wanachuoni, wakiwemo wanachuoni wa Kiislamu, na hakuna taalimu mmoja aliyosema kwamba elimu hizo ni bidaa. Mtu akipenda kusoma kwa mashehe hakatazwi, na elimu za mashehe zina umuhimu mkubwa kuliko elimu za jamia. Kwa sababu gani? Kuna ile kukaa na shekhe akafuata mpaka maadili na tabia zake. Na ndio maana unakuta sasa hivi wafuasi wa madhhabi ya Imam Shafi'i mathalan, sawa, unawaonaje katika yani, kwa sababu wamekaa na Imam Shafi'i, sio rahisi akatoka katika ile madhhab hata kama imamu amefanya nini, amefariki, kwa sababu amekaa naye, amesoma kwake, anamfahamu imamu jinsi alivyo. Na ndio maana zimedumu hizi madhhab mpaka sasa hivi tunazo, kwa sababu wanafunzi waliosoma kwa Imam Shafi'i, walioishi naye, wameweza kubeba ile risala kama ambavyo imamu alivyotaka. Sasa hivi tunavyozungumza, hizi vyuo vikuu na wasaili taalimia vinaleta mabadiliko. Kufanya nini? Kufanya kuna kitu kinaitwa mulazamati shaikh ambaye wewe anaizungumza. Yani pamoja na kuwa kijana anasoma chuo kikuu, lakini anaambiwa utachukua miezi mitatu, miezi minne, utamlazim shekhe fulani. Utamlazim vipi? Utakwenda kwenye darasa zake zote anazokwenda utakwenda. Utakuwa unakwenda nyumbani kwake, tutamuomba shekhe kibali, sawa? Kama kuna kazi za kufanya atakupa ufanye, umeelewana? Lakini umlazim shekhe. Unataka upate nini? Uangalie shekhe anasomeshaje, anaishi vipi, anafanya nini. Kwa hiyo wanataka kufanya tawazun kati ya elimu ya vyuo vikuu, ambaye anakuja tu muhadhir anawaambia fungueni kitabu fulani, someni, anawafahamisha, anaondoka zake, na elimu ya kukaa kwa shekhe na kupata kudwa kutoka kwa nani? Kwa yule shekhe. Kwa sasa hivi wanajaribu kuoanisha, na hata hii mashuhuri ya talib ilm inahusiana na hivyo. Wanafunzi watano wameambatanishwa na Sheikh Chalamila, wanakaa katika darasa zake, wanasoma na kila kitu wapate kutoka kwa Sheikh Chalamila yale aliyokuwa nayo. Umeelewana? Kwa hiyo zote mbili zinawezekana, lakini zina ijabiyat na salbiyat, vitu ambavyo ni hasi na chanya. Salbiyat za uslubu wa kusoma kwa mashehe ni kwamba ulimwengu tulionao sasa hivi unawatambua watu ambao wamesoma na wana shahada rasmia mu'taraf. Umeelewa sijui? Una shahada. Mathalan mimi nataka kwenda kufundisha chuo kikuu cha Kiislamu, labda Morogoro, wapi, na elimu yangu kubwa sana. Nafika pale, bwana, nataka mimi niwe mhadhiri nitoe hapo. Sema yeye shekhe, sasa tunaomba shahada zako za master ulizosomea master na PhD yako ulichukulia wapi? Sasa mimi bwana sina hizo, lakini nilisoma kwa Sheikh Abdurrahman As-Sumait, nikasoma sijui kwa Sheikh Al-Bakathir, nikasoma sijui kwa Sheikh nani, nikasoma sijui kwa Sheikh nani, nikasoma sijui kwa Sheikh nani. Watakwambia basi maasalama Sheikh, tutawasiliana inshallah. Na una elimu kubwa, sawa, tutakuita kwenye muhadhara siku moja, tutakuitia na vijana, utawapa muhadhara, lakini huwezi kuwa muhadhiri kwenye chuo chetu, huna mustanadat. Kwa hiyo zama tulizonazo zinatulazimu tuwe na vyeti. Hizi sio zama za kina Imam Shafi'i, tumeelewana eh? Hizi ni zama tofauti kabisa, zina mazingira tofauti. Kwa hiyo ni lazima tuendane na yale mazingira yaliyopo. Sasa ufahamu ndio inazungumzia uoni huo. Kuna ufahamu wa baadhi ya maduati ambao wanahisi kwamba unapozungumzia manhaji ya salafu saleh, basi kurudisha kila kitu kama walivyokuwa wakifanya salaf, kila kitu, haiwezekani katika zama tulizonazo. Sisi tumeelewana? Haiwezekani. Utakosa vitu vingi sana na utaishi katika asri tofauti na asri ambayo unaishi sasa hivi. Kuna vitu unaweza kuvirudisha, kuna vitu vingine inakuwa ni vigumu kuvirudisha. Mathalan manahiji dirasia hizi zipo katika kupata shahada, sio kupata nini, ni vitu ambavyo vinatambulika na vinaelekea. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo inabidi tupanue uoni wetu kuhusiana na vitu kama hivyo. Kuna swali jingine kuhusu mataghyir. Tumesimama muda mrefu hapo kwa sababu tunataka tubadilike. Mafi. Ntaha.